Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Maeneo ambayo nilifika bana, nilifika katika eneo la inaitwa Chakariga. Chakariga iko Tharaka Nithi. Naam, kule Chakariga, kalameni mmoja katika eneo hili alipata hasara kubwa baada ya mpango wake wa kando kurudiana na bwanake. Yaani huyu ni mtu ambaye mtu ameachana na bwanake, so umefurahi ameachana na bwanake, alafu ndio nataka kumuoa, na ndio nakwambia mipango ya kando. So jamaa akafika mahali akainvest pesa yake, nafikiria alikuwa anatumia pesa ndio amuwini huyu dada, huyu mke wenyewe. Watu wakutaka kuharibu ndoa za wengine. Kwa hivyo akainvest, akainvest. Baada ya kuinvest, yule mwanamke akaangalia akasema, East or West, ni heri tu ile wa kwanza. Akarudiana na yule jamaa, akaambulia patupu. Nafikiria iwe funzo kwake na yeyote yule ambaye anataka kuchukua mke wa wenyewe. Yaani wanawake ni wengi, lakini yule unaona tu ni mke wa mtu. Wacha hiyo tabia wewe. Ilifanyika wapi? Eneo la Chakariga, Tharaka Nithi. Naam, nikitoka kule nikafika eneo la Kipolecho Transmara. Na kabla tuendelee Kipolecho, make sure kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende. Narudia tena, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu click notification bell ili usiachwe nje wakati wote tunapo upload au tukienda live kwenye channel hii. Naam, nikienda eneo la Kapolecho Transmara, ambapo inasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa aliwalaumu adui wake mkewe alipopata mpira wa kondomu iliyotupwa kwenye chumba chao cha kulala. Kulingana basi na habari ni kwamba mke wake alimwacha Polo akaenda kwao kusafiri. Unajua msimu wa Krismasi, mwaka mpya, watu wanasafiri. Kwa hivyo mama akatoka akaenda kuona wazazi wake kidogo, ili alafu arudi. Na alipoenda, la kushangaza ni kwamba akienda kule, aliporudi, akienda bedroom anapata mpira wa kondomu, anashinda, hii ilifikaje hapa? Kwani ulikuwa unafanyia nini kwa hii nyumba yetu? Akamwambia, nilikuwa tuna marafiki hapa. Ama ni marafiki ambao wametupa. Swali najiuliza, anasema kwanza alilaumu, anasema ni marafiki ndio walitupa hapo karibu ndoa yake. Swali najiuliza, ni kweli anasema kwamba marafiki walitupa kwa bedroom yenu? Wanakuja wakatupa mpira huko hapo ndani. Ulikuwa wapi? Mlikuwa mnafanya nini hapo ndio wakatupa? Kwa si sitting room, bedroom. Haya. Semi kitu nimeacha pale. Eneo la wapi? Transmara. Nikitoka kule basi nikafika eneo la Tawa Mbooni, ambapo basi mwanamke mmoja alikemewa wenzake kukiri kwamba alirushana roho na shamba boy. Of course wanafika mahali na shamba boy, mumewe alipo mpuuza kwa muda mrefu. Naam. Kuna watu ambao wanafika mahali, of course kulikuwa na tofauti kati ya mke na mume. Lakini basi watu wakaanza kueneza uvumi, oh, unajua huyu alitofautiana, sasa hizi amekuwa rafiki wa shamba boy. Nia yao ilikuwa ni kuharibu kabisa. Lakini mwanamke akasema okay, unataka kuniharibia ndoa? Hapana. Ndio wakarudiana kabisa na mume wake. Ulimwengu una mambo. Nikimalizia basi eneo la Wilson, hapa Wilson Airport hapa Lang'ata, ambapo basi polo mmoja wa hapa alijipata pabaya aliposhauri mke wake kunyoa nywele ili wapunguze gharama ya maisha. Unajua wakati huo ushuru umepanda na kadhalika. Kwa hivyo mzee akaambia mke wake, fanya hivi, hii nywele unatumia pesa nyingi sana, nyoa tu ili tupunguze gharama, kujaribu kupunguza gharama za maisha. Naam, juzi polo huyo alimshauri anyoe nywele, akome kutumia pesa nyingi kila mwezi salon. Sioni haja ya kushinda umebandika nywele na ni za bei kali, alisema. Nusra mke alikasirika, nusra kabisa ndoa iharibike. Kisa na maana unaniambia ninyoe nywele yangu. Unajua urembo wa mwanamke na nini kwa nywele pia. Sasa unamwambia je anyoe? Akamwambia ninyoe ndio utafute mpango wa kando. Ile takashesha. Lakini jamaa alikuwa anajaribu kupunguza gharama za maisha ndio angalau amudu. Sasa alifanya vizuri ama vibaya? Semezana nami pale kujua. Ungekuwa wewe huyu mke ungefanyaje? Na mume huyu alifanya vizuri? Semezana nami pale. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na unijuze pia waonaje kwa haya yote, lipi limekubamba zaidi na labda kwa haya ambayo mke alisema na kadhalika na mume alisema, mambo vipi na kadhalika. Kwa hiyo yote kwa ujumla, comment yako ni ipi? Semezana nami pale. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, click notification bell. Na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye, subscribe.